Lengo la serikali kuwakaribisha mabenki na kuwahamasisha wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wakubwa ni kuwawezesha kupata mitaji ya kuachana na teknolojia niliyoiona pale, wanunue mashine, wachuje kutoka kwenye udongo kupitia mashine, badala ya kuwaza gunia alafu unamwaga maji yote sinapotea huko. Mheshimiwa Bili anasema inabaki maji kwenye gunia, inayobaki ni kidogo ukilinganisha na ile ambayo utakiwa kuipata. Kwa mabenki na taasisi za fedha, toeni fedha sasa, ili mradi mko hapa mmewahakikishia wachimbaji wadogo kwamba mtakopesha. Kesho baada ya hapa mkipigiwa simu mweleze mko wapi, mnapatikana hapo, ili watu waje wachukue mikopo wanunue mashine ili waweze kufanya shughuli za uchimbaji.
Naitwa Elvis Ndunguru, mkurugenzi wa biashara kutoka benki ya NBC. Leo katika maonesho ya madini hapa Geita kuna changamoto na maelekezo ambayo yametolewa na Waziri Mkuu, na sisi kwa upande wetu kama benki yako maeneo ambayo tumekwisha anza kuyafanyia kazi. Kwa mfano kwa wale wauzaji na wanaonunua dhahabu pamoja na watoa huduma katika makampuni makubwa ya dhahabu ambao tayari mikopo imekwisha anza kutoka. Changamoto kubwa bado ipo kwenye upande wa wachimbaji wadogo ambao tumeshaanza kufanya kazi pamoja na taasisi ambazo si za serikali kuweza kufanya kazi na wachimbaji wadogo kabisa Tanzania, na mpaka hivi sasa tunavyoongea tayari tumeanza kuweka vikundi pamoja na watu binafsi, na mikopo hii itajikita zaidi kwenye kuwapa vifaa ambavyo vitakwenda kuimarisha kazi zao na kuongeza tija na uzalishaji wa madini.
NBC conveniently everywhere.